Habari za leo mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika Jungu Kuu. Kama kawaida, wakati ni huu tunakutana hapa, tunazungumza mambo mengi mazuri yanayotuhusu sisi pamoja na wewe unayetufuatilia popote ulipo, tukiwa tunaamini uko vizuri kabisa, afya, kila kitu uko sawa, lakini pia inawezekana mambo yakawa sivyo, ukawa tofauti kidogo, mitihani, misukosuko, majanga. Tunakupa pole sana, tunakuombea Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili mambo yaende vizuri. Lakini leo tuna jambo pia tunalizungumza kama kawaida yetu hapa, tukikutana mada lazima iwepo, ukweli tunaambiana na udugu wetu unabaki hivyo.
Na udugu wetu unabaki pale pale.
Yani karibu sana sana sana. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi, na ukiniona nimevaa nimependeza, basi ujue huyu ni Kiskuna kafanya mambo yake pale Magomeni Kagera. Lakini niko na Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo, tuko na yeye anatufuatilia hapo, tukiwa tunaamini kabisa hili tutakalozungumza leo linakuhusu wewe. Kama sio wewe, huyu Bwana Haji. Kama sio Bwana Haji, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, jirani yako, vyovyote. Lakini pia tuzungumzi kwa ubaya, tunazungumza kiroho safi kabisa, kwa nia njema, nia ya kujenga, nia ya kurekebisha.
Sawa sawa.
Binadamu tunajisahau, inawezekana pia umejisahau. Tukikukumbusha leo utarudi kwenye mstari na mambo yataenda vizuri. Karibu sana. Leo tunachokizungumza, tunazungumza na wanandoa, na wanandoa hawa ni wanaume tunaosema nao leo.
Ndio.
Leo tunazungumza na baadhi ya wanaume ambao wanaacha ndoa zao nyumbani, familia zao, watoto zao na wake zao nyumbani, wanaenda kuanzisha michepuko huko wanakoenda, halafu wanatelekeza familia. Haihitaji tochi, imeeleweka Babu Haji.
Imeeleweka.
Watoto hawali wakashiba, watoto hawavai vikaeleweka, watoto hawaendi shule, madaftari hawana, watoto wanaenda shule suruali zimewachanika, basi limradi wanajiendea tu, mradi wamevaa, wamejistiri, lakini cha mno cha mno hamna.
Ndio. Ndio.
Mke naye hali kadhalika, lakini baba yuko kwa mchepuko, anahudumia watoto wengine kule ambao si wake, na hata akiwa wake, na huku pia kuna watoto wake. Hilo ndo tunalizungumza leo. Karibu sana.
Asante sana Bihati ya Binti Umar, na wewe mtazamaji wetu wa Jungu Kuu Jumamosi ya leo, ambao umekaa hapo kutusikiliza sisi kwa umakini sana, na sika tulivyosema hapa tunaambizana, hatuna ubaya na mtu, hatumkusudii mtu. Na leo kama alivyoanza mwenzangu kusema, leo tunaangalia wale wanaume wenzangu, mamesi wakatae, wanaume wenzangu ambao desturi zenu nyinyi, sio mimi, nyie ambaye desturi zenu mnajali sana michepuko kuliko familia zenu. Leo kuna baadhi ya wanaume, si wote, baadhi ya wanaume imekuwa ndio tabia yenu, mmetelekeza wake zenu, mmetelekeza watoto wenu, hamjui wanavaa nini, hamjui wanakula nini, hamjui wanaisheje. Tena mmekuwa wakali, hata nafasi mwanamke mkeo ya kusema na wewe hana. Neno moja linakuwa ugomvi, hana hata haki kukwambia anachokitamani ndani ya moyo wake. Kukicha umeenda kwenye mishughuli yako, ukirudi nyumba ndogo, umezunguka ukirudi nyumba ndogo, mwenye kuvaa gauni nzuri nyumba ndogo, mwenye kupendeza nyumba ndogo, unalisha unavisha mpaka watoto wa nyumba ndogo. Mtoto wako saizi shule anaenda na kiraka, mtoto wako shule imefunguliwa daftari hana, mkeo gauni nzuri ya kuvaa hana, ili atoke apendeze mke wako. Watu wakiambia yule ndio mke wa fulani yule, watu wanakataa. Lakini we kila ukitoka umemchukua bibi wa nyumba ndogo, umemweka kwa pani, unatoka naye, unapokwenda unaye. Hii sio sawa. Kwanza mtambue huko kuweka nyumba ndogo dhambi,
Hilo neno.
hakujahalalishwa huko. Kwanza mjue hilo mnaolifanya nyinyi wanaume dhambi, iko mnachokifanya dhambi, tena laana hiyo.
Kwa hiyo kosa la kwanza kuanzisha michepuko. Halafu kosa la pili tunalolisema hapa sasa na kutelekeza kabisa familia.
Kutelekeza kabisa familia. Ukishakuwa umetoka umeenda kuanzisha mchepuko na wewe mume wa mtu, ujue hiyo dhambi, hilo kosa. Inakuwaje wewe umeoa, una mke na ukawa umeingia mkataba wa ndoa, kisha ukauvunja mkataba wako wa ndoa ukaenda kutafuta nyumba ndogo?
Na katika hili Babu Haji hatukosei sisi wapenzi watazamaji. Inawezekana anamkosea mkewe sawa kwa hayo anayofanya, lakini pia anamkosea Mungu.
Ndio. Ndio.
Tumkumbushe, tunakukumbusha.
Tumwambie.
Hao unayoyafanya huko, wewe unaweza kuona huyu mwanamke anasononeka, analalamika, shida anayoipata, lakini jua kwa Mungu una adhabu, unamkosea Mungu. Wewe ulishaona tena ushafika umri umeamua kuoa, kilichokufanya wewe tena uchepuke kwa mkeo.
Wengine wanasema hivi, wanawake wakiolewa wanaleta mazoea kwenye ndoa, yale mapenzi, yale mahaba, ule upendo na mume, ule ukaribu unakuwa haupo tena. Ndio maana hawa wanaume baadhi yao wanaanzisha michepuko. Hilo wanalisema hawa baba baadhi.
Mimi sikubali.
We baba mwenzao, hebu tuambie hili lina ukweli?
Mimi sikubali. Mimi ninalikataa. Kwanza, mazoea katika ndoa ni moja ya mahaba. Leo kuna mtu alivyooana na mkewe walikuwa wanaogopana hata kuambizana, mazoea mazuri. Hata mtu akilisikia neno au ana shida ya kitu anakuwa na uhuru wa kukwambia, sababu kakuzoea. Asiyekuzoea hawezi kukwambia kitu hatia. Kwa mke kumzoea mume ni nafasi, ni daraja ya mapenzi. Lakini kuna watu mnasema kwamba amenizoea sasa, zamani alikuwa akiniwekea maji aniwekei, amenizoea atakunipikia vitu vya majumba amna. Je, wewe yale ambayo unakuwa ukimfanyia mkeo ile bismillah ikaingia ndani unayafanya? Maana usimlaumu yeye tu. Sasa hivi anitekelezei, anifanyii hivi, kwa anipikia rosti ya piki, si nini na nini. Wewe ulikuwa ukimfanyia wakati umempata, umeanza naye katika ndoa akaingia ndani, unayafanya. Ukipunguza naye atapunguza. Pipa la ndoo 12, wewe unakuja unajaza ndoo 6, utalikuja tena limejaa, litajaa vipi?
Haiwezekani.
Hizo 6 nyingine zitatia nani? Na wewe hujalijaza. Wewe ndio mume, mahaba umepunguza, mapenzi umepunguza, hali uulizi, umuulizi chochote, umpi chochote. Hivi yeye atakuwa na hamu ya kukaa kusema nalipika rosti zito aje kula mume wangu? Ana mawazo kibao, ajali kila kukicha, matukio kila kukicha. Unamlaumu mwanamke? Kiataka mahaba yaandae bwana.
Tena kuna mwingine Babu Haji pale nyumbani inakuwa kama si changing room, changing house. Yaani ikitoka huko alikotoka, akifika pale ni kubadilisha nguo na kuondoka.
Na kutoka.
Hana adabu, hana heshima. Maana hatusemi kuna kuchepuka kwa adabu, lakini kuna wakati unaona kabisa hapa nadharauliwa. Yaani akifika pale nyumbani ni kubadilisha nguo, kutoka na kukuachia hiyo 15,000 ya chakula. Haipo.
Maana yake imekuwa kafanya kama zoni analaza gari, sio nyumbani kwake. Maana unaenda kwa sehemu ya kulaza magari, ukishafikisha gari yako unaiweka, unachukua kitabu, unaandika tu, umeacha buku lako, unaondoka.
Unaondoka zako.
Na anavyoifanya nyumba yake, anaona pale kama kwa mlinzi mlaza magari, wakati ile ndiyo nyumba yako unaoishi wewe na mkeo na watoto wako. Wewe mwanamume ukibiduka ngili huko utaulishwa nyumba gani? Acha ugua uko uone kama utakuwa na thamani. Unaona sasa hivi baby baby ni nini? Ugua. Huyu ndiyo mkeo, usimdharau. Huyu ndiyo mkeo, muheshimu. Ndoa uheshimiwa, lazima ujue maana ya ndoa. Leo kuna baadhi ya wanaume mmetelekeza ndoa zenu, tena mmeona ndio sasa hivi fashion kuhakikisha mnaweka vibatari vyenu mnawasha pembeni pembeni kama uza samaki uza dambo zamani. Badilikeni.
Hebu nikuulize wewe Babu Haji, umemwacha mkeo nyumbani na watoto, hujawanunulia shati la shule, hujanunua kiatu cha shule wala begi, unakuja kwangu ndo kwa mfano imekuwa mchepuko, mfano huo, na wala si mfano hai.
Nipuze. Ndio. Kwa mfano. Ndio.
Unanikuta na mtoto wangu, unanunua shati la shule, unanunua begi, tena kwa hea hea unaniuliza kama una tatizo lolote niseme. Kwani mnakuwaga mna nini?
Unajua biatia, twende mbele turudi nyuma, twende mbele turudi nyuma. Hakuna samaki anayovuliwa baharini na ndo anotupwa akaitia kinywani hata siku moja. Samaki huvuliwa na chambo.
Unamaanisha nini?
Kuna baadhi ya wanawake wana chambo. Akiingia mwanamme kule mnaenda, mimi nishaona kuna mwanamme kafatwa kosta nzima, ukoo imemfata kwenda kumtoa kwa hawara. Ukoo umepakiana, sio mkewe, ukoo umepakiana ndani ya gari. Unaenda kumchukua kaka yao kwa hawara na ana mke na watoto kawatelekeza. Wamefika, yule mwanamke katoka nje na upande wa gari anaambia, hamna shida, kaka yenu huyo huko ndani. Nyie wazazi, mwanenu huyo huko ndani, piteni. Anaitwa Abdallah, we, Abdallah we.
Mfano huo.
Mfano huo. Hiyo Abdallah mfano, sio kama ndio Abdallah kweli, mfano. Abdallah anatoka, Bwana wewe, twende, umeacha familia yako, huna akili, uwazi, ufikirii, umeacha watoto, umekuja hapa tu. Mwanamke mchukueni sasa, msinifuatilie tena, msinijue, msinifuatilie maisha yangu. Yule bwana akagoma kuondoka. Mwanamke mmeona nimemshika mie, mchukueni. Sasa kile chambo wakati mwingine kinamfanya mwanamume anakuwa akili sio yake. Lakini bahati ya ukipenda boga penda na ua lake. Nishakupenda wewe, Nishakupenda wewe, nitawatupa watoto wako kwa mfano.
Sasa unashindwa kuwatupa watoto wangu mimi kwa sababu umenipenda, unaweza kuwatupa watoto wako mwenyewe. Hivi hii ni akili au matope?
Ndio ishachanganyikiwa hapo, akili sina. Ningekuwa na akili singeacha mke wangu, nikaacha watoto wangu, nikaja kutokomea kwako.
Halafu mnasingiziwaga mmerogwa. Yaani nyinyi jambo lenu kusingizia mmerogwa.
Akutuloga mnatuloga. Ili nalo unanikataa nikuulize wewe, mnatuloga mtulogi?
Hatuwarogi.
Anaambia ukweli, nikuulize naye, mnatuloga wanaume mtulogi?
Hamrogwi, wanaume hamrogwi. Sema akili zenu hamtaki kuzitumia vizuri.
Kinatukuta kitu gani?
Baadhi. Kwa sababu tunaamini akili zipo, ila kuzitumia tu akili vizuri ndio mnagoma wengine. Kwa sababu haiwezekani ukatelekeza watoto wako kwenda kulea watoto wa mwanaume mwenzio. Hapa akili hujaitumia ilivyopaswa itumike.
Sasa wewe hati ya unirogi, kila siku unanipikia pilau wali usokuwa na wenye rangi ili nisione dawa zilizomwagwa. Kila siku unanipikia mseto, chakula cha kuchanganya changanya ili ukitia mle nisione.
Wewe tangu wewe na umri huo nyumbani kwako kwa mke wako hujawahi kupikwa pilau?
Vipi? Napikiwa.
Umekula mara ngapi pilau? Umerogwa?
Sijarogwa kwa mke wangu.
Imani yako
Mke kishanishika tena nalogea nini?
na ungekuwa umeshikwa vizuri ungetoka ukaenda kwenye nyumba nyingine.
Angeloga mimi ningetafuta chaka.
Okay, tufanye hivi, tufanye kweli huwa mnarogwa. Yaani ngoja mimi nikubali. Tufanye kweli huwa mnarogwa.
Tunalogwa kweli. Kwa mfano
Kwa mfano, ungekuwa nyumbani kwako umetulia na mke wako na watoto wako, mmelea familia, mna enjoy familia yenu, hayo marogo yangekupata?
hawezi kukupata kile kilanga changu mwenyewe.
Manake umeenda kuyatafuta. Sasa je?
Wewe mwanamume ambaye umeanza kupiga hodi kwenye nyumba ya mtoto wa kike aliyekufika umeyatafuta,
Hivyo hivyo.
bora akuloge mkeo.
Na haturogi, majishuku tu.
Kwa mfano akuloge mkeo, si punda wake wewe, una wasiwasi gani? Lakini hilo unaenda kulitafuta, na usituambie umerogwa. Kama umerogwa, kibanda cha mganga umekiingia mwenyewe. Wewe una mke wako, una watoto wako, leo hujali mkeo tena. Kuna wale wengine wanasema wewe nyumbani kwangu nimeacha kila kitu kiko sawa.
Tunawarudia hao. Mtazamaji, hilo ndio la leo tunalizungumza. Leo tunazungumza kwenye masuala ya ndoa, leo tunazungumza na wanaume, lakini pia wanawake wenzetu, wanawake wenzangu tutazungumza nao pia kidogo, lakini tutazungumza na wanaume ambao wanatelekeza familia zao. Michepuko ndio michepuko. Tena kuna wengine mko hapo, sio mchepuko mmoja. Kuna michepuko miwili mitatu, huyu umempangia chumba kimoja, yule umempangia nyumba nzima, yule yupo kwao bado, yule, basi ili mradi hasi ya mtindo mmoja. Familia yako inateseka, inahangaika, na hata kama haihangaiki lakini bado haufanyi sawa sawa, bado unawakosea. Tunapumzika kidogo, tunarudi, bado tuko na wewe, tunazungumza kiroho safi kabisa hapa. Ukweli tunaambiana na undugu wetu unabaki pale.
Na udugu wetu unabaki pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV, asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena, karibu sana. Hili ni Jungu Kuu. Hapa leo kuna neno kuntu, neno pambe. Leo tunazungumza na kaka zangu hawa, baba zetu hawa, waume zetu, ndugu zetu ambao wanajisahau. Labda tunawakumbusha hapa leo, tunawaamsha. Wengine wajifanya wamerogwa. Hujarogwa wala hujachawiwa, we mwenyewe tu akili yako hujachangamsha. Leo tunakukumbusha na we baba ambaye umetelekeza familia yako eti kwa sababu ya mchepuko. Na kama ulivyosema mwanzo Babu Haji, kuna wengine wanajifanya wao hawajatelekeza familia. Ana mchepuko au ana michepuko, lakini nakwambia sijatelekeza familia kwa sababu mimi nikienda buchani nanunua nyama kilo 2. Fuko mmoja kilo 1, fuko mwingine kilo 1. Huku nitapeleka kilo 1 na kule nitapeleka 1. Au mimi nyumbani kwangu nitapeleka kilo 5, kwa mchepuko nitapeleka kilo 2 au kilo 3. Kwa kufanya hayo anajiona kama yuko halali.
Anahalalisha kwa sababu anajiona kwamba anakwambia ninahudumia. Anakula yule, hana wasiwasi, mke wangu anavaa yule, anachotaka anapata. Sio kula, sio kuvaa, sio kila anachotaka anapata. Angalia nini maana ya ndoa na kwa nini wewe umekuwa mume wa mtu.
Sawa sawa.
Litazame hili.
Haki ya kujua yeye ni mke, wewe mume, wewe ni mume wa mtu, unaitimiza? Unamtendea haki yake? Unamtengenezea sifa kwamba yeye wewe ndiyo mume wake? Kitendo cha wewe kutoka kwenda sehemu nyingine, unamshushia heshima huyu mkeo. Kila unakopita unasema yule mume wa fulani, mume wa fulani, mume wa fulani, mume wa fulani. Sio sawa. Hayo unayoyafanya Mungu apendezewi nayo. Lakini wewe unamlisha anafanya. Lakini kuna wengine hati ya usiwaache. Wale wenye tabia wakishatafuta nyumba ndogo, basi mama yangu. Ili jambo leo zito, hatia zito, meli imenikaa utosini.
Sana. Mno. Na ndo walengwa nyinyi leo.
Zito, zito.
Lazima likukae utosini.
Kila akifika yule nyumba ndogo tena mkewe ndo hafai.
Anamkanda.
Sifa mbaya zote anazitoa kule. Maneno mabaya yote anayamaliza kule. Hivi huyo ulokuwa naye unamwona wewe ndo mzuri sana, mwema sana, ana adabu sana. Leo wewe ukifika kule ndio unaambia yule mke wangu hafai, ana kadha, ana kadha, ana kadha, ana kadha. Watu mnawasema vibaya wake zenu kwa hao mahawara wenu.
Na ndio maana hao wanawake wa nje wanapata nguvu ya kuchamba.
Hey, pata sifa.
Kuta mwanamke wa nje ndo anachamba mke wa mtu, utasema yeye ndo bi harusi, yule ndo mchepuko.
Hey. Namkuta kwenye shughuli anatamba kabisa, anachagua wimbo, amekushinda ndio maana kaja kwangu. Kamshindwa.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
Hey. Kama anaweza mtie kamba mumeo mzuie. Hey, mwanamume tena kugwe kamba kwenye kiguzo usitoke na kazini usende. Anauchagua wimbo kwenye shughuli kumkera mke wa mtu.
Lakini nguvu kapewa na mumewe.
Mume. Na akifika nyumbani mke akilalamika, bwana yule mtu wako ananikashfu, ananitukana, ananidhalilisha, wewe ndio mgomvi. Shauri yako. Anaenda kwa huyu, akikuingia mpeleke polisi.
Aya.
Yaani yule mwenye ndoa atishwe, asipate nafasi ya kusemea, asipate nafasi ya kulalamika. Akikutana na hawara anatamba. Yote unayatengeneza wewe mwanamume. Kwa nini? Kwa nini jamani? Hebu kwa mfano tuipindue hiyo. Tuipindue hiyo.
Ye kiume.
Ije kiumeni kuweza.
Sio rahisi.
Sija ukachinja chinja mtu ukachukua shoka ukaua.
Sio rahisi.
Wewe unaweza.
Sio rahisi. Alafu unajua hawa wanawake tunawazungumza wanapata maumivu makali sana.
Sana.
Maumivu makubwa sana.
Sana.
Yale mapenzi ambayo mlikuwa nayo wakati mnaoana yameenda wapi? Au mapenzi huwa yanaisha Babu Haji?
Yanaishaje bwana? Unajua sufuria itoboki kama hujafanya ghasia kuitoboa bwana. Na kama ikitokea maradhi nini ndio ile imetoboka, utaweka pamba au unga mwingi ugali utasongeka. Yale maradhi kaita Mwenyezi Mungu katika ndoa. Lakini wakati mwingine wewe mwenyewe unaharibu nyumba yako. Mimi nataka niwaambie wapi faida wanaume wenzangu leo. Wanaume tunaharibu wenyewe nyumba zetu. Mara nyingi mwanamke anaweza akalifanya jambo kwa sababu ya hasira. Akiona we kuna mambo unayafanya, yule mwanamke naye atayafanya kwa hasira. Kuna baadhi ya vitu mwanamke aifanya kwa sababu ya chuki na hasira. Mwanamme, nyumba yako kama utaijali, utatengeneza upendo, utatengeneza mahaba, na mwanamke mahaba atakuwa nayo kwa sababu unamjali. Mwanamke yoyote hati anayejaliwa hujali. Anakufikiria, mume wangu saizi anarudi, ngoja nimwandalie kitu fulani apate kula.
Hivyo hivyo.
Mume wangu yuko kazini saizi, wengine kama beba mizigo, tuna kazi zetu za kuendesha baskeli kupakia watu, wengine wakulima. Anakufikiria mtoto wa kike. Kwanza mume wangu akifika leo nasonga kabla ya ugali apate japo kikombe cha chai chome mchanga. Simjui kashindaje. Anakuwazia kwa sababu wewe unamwazia. Lakini kama mkeo humwazii na yeye hawezi kukuwazia,
Hivyo hivyo. Babu Haji, upuuzi ni upuuzi, lakini kuna wakati unakutana na upuuzi kupita kiasi.
anakuwaziaje? Ndio.
Huyu baba tunayemsema hapa anachepuka, haendi kuchepukia Mbagala wala haendi kuchepukia Manzese. Anachepukia kwa mtu wa chumba hicho hapo cha pili kinatazamana na cha kwao.
Nyumba hiyo hiyo. Nyumba hiyo hiyo mmepanga.
Au nyumba hiyo tunatazamana, kitoka tunakutana na mchepuko wake. Maana wote ni upuuzi, lakini wewe unaona kama upuuzi kupita kiasi. Haendi mbali.
Humo humo ndani.
Na kuna wauzaji wa vitu wanajua kabisa nyumba ile mimi nikipeleka nyama ninampa yule kifurushi, nampa na yule kifurushi. Hela nitachukua kwa baba nani hii.
Mlipaji yule yule baba nani.
Wapo nao.
Manake umeshindwa kuona, umeshindwa kutazama, umeshindwa kupapasa, upapasa stuli iliyo kwa karibu yako. Chumba chako cha pili unafanya balaa. Una shida, una shida, una shida, unamdhalilisha mkeo.
Sana.
Leo mkeo akiingia zamu ya kufagia, anafagia uwanja, huyo anatoka anaenda uwanja anapiga fyonzo. Anajiuliza, mke na fyonzo nimefanya nini?
Leo kakaa anafua, mtu anamwaga maji alipokaa yeye katandika mkeka apumzike, kaeka mto jua kalili.
Umetaka wewe ya.
Yule mwingine anamwagia maji upande ule ule. Anajiuliza, huyu mama nani anamwagia maji kwangu, nimemgombea nini? Kumbe tena unatengeneza wewe mwanamme. Basi umeshindwa kuona humo ndani ya nyumba. Mpo tunazungumza tunafahamu. Mpo baadhi ya wanaume mnatembea na wanawake ndani ya nyumba mlizopanga. Mpo baadhi ya wanaume mnatembea na wanawake hapo hapo mtaani mnapokaa.
Ndio.
Mpo baadhi ya wanaume hapo hapo kwenye kijiji mnachoishi. Wengine wanawake zenu wanajulikana kabisa na wake zenu hamuwafichi.
Heshima hamna kabisa.
Heshima hamna bwana. Heshima hamna. Wewe mwanamume wakati unaenda kuoa kuelimishwa, kuambiwa. Mimi hata sijui niwaambieje hatia.
Unajua cha kuwaambia.
Najua nini cha kuambia? Waache. Waache.
Hilo tu.
Waache hii desturi.
Lakini pia tuzungumze na wanawake. Wapo wanaume wachache ambao kwenye hiyo michepuko yao wanasema hawajaoa. Wapo wachache. Lakini wengi wao yani mwanamke anaingia kwenye hayo mahusiano anajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu.
Huyu mume wa mtu
Na huyo mume wa mtu anapokuwa anayafanya haya mabaya kuhusiana na familia yake, huyu mwanamke anajua kwamba huyu bwana nyumbani kwake haachi hela ya kula, huyu bwana nyumbani kwake watoto hawajaenda shule, yani anakuwa anayajua.
apeleki chochote.
Inawezekana sio jukumu lake kukwambia wewe kasomeshe mwanao, kwa sababu kama hujamfikiria wewe mwenyewe mwanao, mimi siwezi kumfikiria mwanao.
Sawa sawa.
Inawezekana sio jukumu lake, lakini tu hawezi kutumia ule wanamke, kwa sababu tunajua mwanamke ana huruma, kuwahurumia wale watoto malaika wa huyu baba. Hili unawaambiaje hawa wanawake sasa michepuko?
Hii lazima tuwaambie kina mama, rudisheni imani. Sifa ya mwanamke kuwa mwenye imani, mwenye upendo. Kuna baadhi ya wanawake mnajua kabisa mahusiano yenu mnafanya na waume za watu, na malalamiko anayolalamika yule mke wa mtu mnayasikia, analalamika achiwe hela kula, hapewi hela kula, haveshi watoto, watoto wanapata shida, unayasikia na we unatamba kabisa, na bado mpaka ataikimbia nyumba yule.
Na kuna wakati huyo bwana anaenda kwenye hiyo nyumba anamwambia leo hapa uondoke, anamfungia na milango ile baba asiondoke, asirudi nyumbani kwake.
Hapana. Na unajua mume wa mtu unabela utalala hapa hapa. Yaani kusudi yule mwanamke mwenzio aumie roho kule. Hii sio sawa jamani.
Hapo ndo unapokuta walimwengu watuambia adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, kwa mipango kama hii.
Sio sawa. Na inakuwaje sasa we mtoto wa kike umejua kabisa yule mme wa mtu na we ukaingia kingi?
Wanakuwa wanaenda kwa mbinu. Unajua kuna maisha sasa hivi Babu Haji magumu.
Mbinu gani? Mbinu gani?
Maisha sasa hivi Babu Haji magumu. Mtu amekwama. Yuko pale ndio tulivyosema ana watoto wake kama ni mmoja, kama ni wawili, kama ni watatu. Anatafuta hela ya kula, tafuta hela ya kodi, tafuta hela ya shule, anatafuta hasi ya kibao. Unakuja wewe, unakuja na mfuko wa mbele umezijaza pesa. Mume wa mtu huyu naye binadamu, hawezi kumfikiria mkeo, hawezi kufikiria watoto wake, anafikiria kwanza yeye na matatizo yake, ndio anapojikuta anakubali.
Hasa na wewe kama ungekuwa ndio umeolewa una mumeo ukachukuliwa hivyo ungekubali?
Sasa hapo mambo tena mengine hayo.
Ungeenda kupigana.
Lakini yote haya yote tunayazungumza. Wewe baba usingetoka kwenye ndoa yako kamfuata huyu bibi mwenye shida zake, haya leo tusingeyazungumza.
Au unajua hali gani ndio mwanzo wa ugomvi?
Salimia hali gani, nenda zako.
Hali gani mwanzo wa ugomvi? Na mimi nimekuuliza wewe hali ulisimama kwa ajili ya nini?
Nimekwambia hapa shida zilizopo, nimekwambia sababu zilizopo.
Sasa umeshinda kusema na hizo shida zako.
Na kuna wakati mpaka wanasema ndio riziki Mungu kaletea, nikikataa hii
Ndio mnaokaba nyie, mnasema riziki. Kapita mlevi analewa kizani unamkasa riziki. Hapana, tubadilike. Mapenzi yawepo, mahaba yawepo, lakini tusiumizane.
Mapenzi unazungumzia yapi ya michepuko?
Sio mchepuko.
Mapenzi nyumbani
Mapenzi yawepo, mahaba yawepo ndani ya ndoa zetu, lakini tusiumizane. Mpende mkeo, mpe mahaba mkeo, lakini usimuumize. Na wewe mwanamke pia mpende mumeo, mpe mahaba mumeo, usimuumize, msiumizane. Tabia ya wanaume kutoka kwa, unajua sasa hivi hii habari wanaume wameizoea hii.
wanaona kama kawaida tu.
Yaani wameizoea hii. Unajua kama tunawaita tunawaweka hapa wananusurika wachache wasokuwa na hivyo vijumba vidogo.
Tukisema hivi
Yaani wanaume mmefanya ndio mazoea.
we unacho huna?
Asina.
Una uhakika?
Sasa hatia tena unaenda wapi?
Jamani, baba zetu, kaka zetu pamoja na huyu baba.
Ndio maana nawaelimisha hawa waishi kama ninavyoishi mie. Tulieni na wake zenu.
Umeelewa Biati eh?
Kweli.
Watulie na wake zenu, mke ana raha bwana.
Sawa. Na wewe ambaye hauna mume pia muombe Mwenyezi Mungu kujalia wa kwako, inshallah kufanyie wepesi, kwa sababu tunajua wakati mwingine upweke nao unaumiza.
Atakupa.
Ehe, lakini usiumize familia ya mtu mwingine wakati unatafuta furaha yako wewe. Hapo utapata baraka za Mungu. Tumemaliza. Tunakushukuru. Tunaamini umetuelewa. Wewe unayechepuka, lakini pia wewe ambaye ndo mchepuko mwenyewe. Lakini na wewe mama wa familia, kama mumeo anakuambia mimi nachepuka kwa sababu siku hizi haunijali tena, rudisha yale mapenzi yalipo, rekebisha pale ambapo unaona mume hapafurahi tena.
Jirekebishe.
Lakini pia wewe mume, ukiona mumeo na mkeo amebadilika, kaa mzungumze. Kuchepuka sio kutatua tatizo. Inawezekana ukajikuta unaongeza matatizo kwenye familia yako. Tumemaliza, tumeelewana bila shaka. Tunakutakia kila laheri katika ndoa yako. Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Senyorita, mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi, nimevalishwa na Kiskuna Magomeni Kagera pale, na huyu ni Bwana Haji Kibwana, bonge la bwana, kijana mdogo mdogo. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Africa ya Mashariki. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.